Okay, bana, jahazi la Clouds FM tuko zetu hapa Arusha na tunaye mmoja kati ya wanasiasa ambao unasema kwa muda huu wa miaka kadhaa hivi amepata umaarufu sana haswa nchini kwetu Tanzania, Profesa George Wajackoyah tuko naye jahazini leo. Karibu sana mheshimiwa. Bana, mimi anachonivutia zaidi bana Musa Hussein. Profesa bana, mimi ni role model wangu.
Hilo lilikuwa lipingiki, na sio tu role model wako. Leo nataka tuweke wazi kwamba kuna George na George. Sasa wewe ni George, leo tuko na George Wajackoyah.
Tuko na Wajackoyah.
Wajackoyah.
Jina la kizungu sipendi.
Labda kwa kifupi sana kama ili mambo mengine pia endelee. Moja kati ya wanasiasa ambao unaujua ule mtaa, sababu umeshaishi mtaani, yani unasema mtoto wa mtaani kabisa, baada ya wazazi kuachana pale ukaendelea kuishi maisha ya mtaa. Unaweza ukatuambia hizi itikadi au unasema hizi falsafa ulizokuwa nazo zimechochewa na maisha yako ya kule ya mtaani kabisa, Profesa?
Uliniuliza kama kuna mtu ambaye nachukua kama role model ama ya Mwalimu Julius Nyerere. Yeah. Wacha Mandela, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa nini mwalimu?
Mwalimu ndio baba wa demokrasia katika third world, sio Afrika peke yake. Maanake wakati alipoingiana na Indira Gandhi, wakati alipoingiana na Fidel Castro, wakaanza kile kikundi cha non-alignment. Non-alignment ya kusema kwamba sisi hatuwezi kuonekana na mfumo mwingine, hatuwezi kufuata Waingereza ama Warusi, sisi tuko kivyetu. Hiyo ndio ilifanya nikampenda Nyerere sana. Alafu wakati nilisoma kile kitabu cha Rodney, How Europe Underdeveloped Africa, na nikafundishwa na mtu jamaa anaitwa Issa Shivji, Professor Issa Shivji alipokuja kule Warwick University kutupeana lecture na Mahmood Mamdani pia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na nikaja nikajua kwamba Warwick University Law School ilianzishwa na Mwalimu Julius Nyerere, kama hamjui, wakati alipokuja Uingereza na akauliza Malkia Elizabeth ya kwamba sisi tunataka tukuonyeshe ujamaa, maana ya socialism katika Afrika. Tupatie kituo kimoja, tufungue kituo, tuwaonyeshe vile sheria za Kiafrika inaendelea. Na ndio hapo wakapewa mamlaka kuanzisha kituo cha sheria, yani University of Warwick. Na watu kama Issa Shivji, Profesa Upendo Bakshi, Profesa Escobar na Mahmood Mamdani walitengeneza katiba, yani content ya teaching ya Warwick. Ndio naona baadaye Warwick ilichukua mapresident wengi sana ambao walikuwa wametolewa. Wa kwanza alikuwa ni Yakubu Gowon kutoka Nigeria. Tulikuwa na jamaa anaitwa Valentino Strasser kutoka Sierra Leone na watu wengi, lakini Watanzania hamuelewi. Na hapo pia ndio nilipompata Tundu Lissu wakati alikuja kusomea kule, nilisoma naye kule Warwick. Kwa hivyo Warwick University iko associated na kituo kikuu cha Dar es Salaam, maana Nyerere. Na ule mafunzo ya Warwick ndio imefanya kukawa na new deal of leadership in the world. Utakuta kwamba watu wengi ambao wamesomea Warwick wamechukua uongozi. Ndivyo mnamuona Tundu Lissu hapa, mnaniona kule Kenya, na unaona Tony Blair na Bill Clinton kuna wakati walikuja kule Warwick University wakisema kwamba model yao ya kisiasa ilikuwa ni model ya Warwick ambayo ilianzishwa na Mwalimu Julius Nyerere.
Profesa, kugombea urais sio kitu ambacho mtu anaamka tu asubuhi na kuingia kwenye hiyo rais. Ni kitu ambacho mtu anakiwaza kwa muda mrefu. Wewe ni jambo gani ambalo lilikupa wito wa kusema kwamba ingefaa siku moja sasa niingie pale nchini kwangu niwe kiongozi wa juu kabisa kuiongoza nchi, kufanya mambo makubwa?
Ni Mwalimu Julius Nyerere wakati alipokuja University of London Kupeana maongezi. Wakati huo nilikuwa nafanya master ya kwanza katika School of Oriental and African Studies, University of London. Tukamwalika Mwalimu Julius Nyerere na akaja. Wakati huo nilikuwa student leader wa African Union, na nilikuwa pia uhamishoni, nilikuwa mkimbizi wa kisiasa. Ndio mwalimu akatoa na lecture ya uoga, akasema Watanzania wengi ni waoga na Watanzania wengi viongozi ni waoga, na hajui kwa nini Watanzania ni waoga. Na aka challenge wale wanafunzi waliokuwa pale, akasema kwamba kama mnaweza kuliongoza bara la Afrika, msio na uoga, mzungumze hadharani, sio usiku, na mjitambue kama viongozi wa kisasa, msifuatefuate maongozo ya kizungu, msisome sana ile capitalism kuweka kwa kichwa, mtajiumiza wenyewe wenyewe. Na kwa vile nilikuwa pale nikafikiria, nikasema la, mbona mwalimu ameongea hivi? Na akasema mimi mwenyewe sina rasilimali, sijaibia nchi, na ndivyo kwa maana mmenikaribisha hapa. Mimi sina ati nikiingia kwa gari kuna watu watakimbia kunifungulia mlango. Mimi nimekuwa na dereva moja na Mercedes moja. Na akatuambia kwamba hiyo gari ambayo alikuwa akitumia ilikuwa ni Mercedes nyeupe. Na akasema Tanzania iko huru. Ndio saizi msafara wa rais unahitaji mwelekeo na unahitaji walinzi, lakini Nyerere hana mlinzi nyumbani. Mlinzi wake labda ni mama na ile umbwa alikuwa naye. Na akasema hata kule kwake mahali alizaliwa hajajenga nyumba ya kimataifa. Na akasema usosialisti ni jambo la muhimu sana. Ishi na mwenzako, mpiganie mwenzako, mpatie kitu ale. Lakini hapa watu wanasema mambo ya makanisa, wanasema mambo ya Yesu, sema Yesu. Na akasema kwa hiyo lecture yake nafikiri niko nayo, akasema Yesu akirudi leo, ile kitu ya kwanza ataanza ni kuchoma makanisa. Maana kuna ufadhaili mingi sana ambayo zinafanywa na wale ambao wanafundisha. Na akauliza kama kuna mafarisayo hapa ama kama kuna Kristo wengi hapa, mtuambie kwa nini makanisa inalala wazi usiku na kuna watu wako na ushida ya kulala upande wa winter. Na ndivyo nikakumbuka kwamba nilipokuwa chokora kule Nairobi, nilienda St. Xavier kule Jogoo Road. Tukafukuzwa na kasisi, tukaambiwa nyinyi machokora mwende. Kwa hivyo yule mtu ambaye alinifanya nikawa kidete, nikakaa imara, alikuwa ni Mwalimu Nyerere, mafunzo yake. Na ndivyo nilipokuja nikasema, what? Si lazima niwe na jina fulani, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, nini. Kasema hapana, wacha pia nijijaribu kama mtoto wa maskini.
Profesa bwana, kuna mengi sana na ambayo ki-experience inaonekana kabisa kuna la kujifunza mambo mengi sana kutoka kwako. Mimi ningependa kufahamu, umepitia kwenye experience nyingi za kimaisha, lakini moja kati ya kitu ambacho mimi kimenishtusha zaidi baada ya kusikia kwamba pia uliwahi kufanya kazi mochwari, hili ni la ukweli?
Ndio nimefanya hizo kazi. Hiyo kazi ni sawa kabisa. Maana yake ilipokuwa uhamishoni sikuwa na namna. Kuchimba makaburi haikuwa na pesa ya kutosha. Na kuna Mnigeria mmoja aliniambia kuja tufanye kazi. Na unajua kule Uingereza si lazima unaenda kugonga mlango, mnaenda kujiandikisha kwa agencies. Nikaenda kule, wakati wa kwanza ilikuwa ni ngumu, lakini nikajiuliza swali moja. Yesu kama angelikuja leo na afe, ningemzika, ningemsafisha mwili wake, ikawa ni normal. Ukiwa nchi za kigeni na huna namna, utafanya nini? Mimi sio mwizi, sina ile dalili za kumwibia mtu chochote, siwezi kumwibia mtu mke wake, wala siwezi kuwa jangili. Hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Na kwamba vile nakaa hivi, kama ningelikuwa rais, ningeuliza idara ya afya na idara ya elimu ifungue chuo cha kusaidia wale wanafunzi ambao wanataka kuwa mortician. Wakati ule sikuwa mortician, nilikuwa mtu wa mkono.
Na kuna hili nalo ambalo naona katika historia yako kwamba ulihusishwa wakati ule kwenye kukusanya ushahidi kutokana na kifo cha mmoja kati ya mawaziri wa huko nchini Kenya, Robert Ouko.
Ambacho kilipelekea mpaka kuwekwa kizuizini na baadaye kuja kutoka, lakini wengi wakatamani kujua zaidi aliyekusaidia mpaka kuja kutoka na kwa nini uliwekwa kizuizini kwa wakati ule, wakati ulipewa kazi ya kukusanya ushahidi wakati huo.
Siwezi kujibu hilo swali, maana kesi bado iko kotini kule Uingereza.
Asante. Labda na lingine ambalo limekuwa kuna watu wengi wakijiuliza zaidi na kusema kwamba kama Wajackoyah ameweka mezani hoja dhidi ya bangi kwamba ihalalishwe, ye mwenyewe ni mvutaji? Watu wengi wanataka kujua kutokea hapo.
Sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuvuta sigara na sijawahi kunywa pombe, sili nyama na pia sili samaki. Yale ambayo nilikuwa nikizungumza zamani, nilikuwa naangalia upande wa uchumi, upande wa matibabu, upande wa development, upande wa industrialization. Na nilipoangalia uchumi wa Israeli, na watu wengi hawajui, nataka waelewe kuanzia leo, waende wasome Biblia kabisa, utagundua kwamba Israeli bangi inaitwa kalamus, na hata Yesu mwenyewe alikuwa na hiyo traditional ya kuhandle bangi, sio ile ya kuvuta, ya matibabu. Ukienda India, ukienda Canada mwaka uliopita walikuwa na uchumi wao uliendeleshwa na mazao ya bangi, walipata 484 billion US dollars. Ukiangalia Canada leo wanatengeneza ndege, madrones, zile drones zile za kupiga picha na vifaa vya ujenzi na matibabu kutoka kwa bangi. The new economic world economic order. Ukienda Israeli, Israeli iko kati ya Waarabu ambao wako na mafuta. Lakini uchumi wa Israeli unashinda uchumi wa Waarabu combined because of bangi. Vifaa vya jeshi katika Israeli, chakula cha Israeli, wakitumia teknolojia ya kisasa, nakuta kwamba hata machungwa na maembe ambayo inazalishwa kule Israeli iko na vifaa vya bangi. Lakini kule hapa tuko na ile elimu ya intercolonization, kwamba mzungu alikuja akasema kwamba Mwafrika lazima ageuzwe awe kama mzungu, ingawa yeye ni mweusi. Alikuja na Biblia akamsomea Mwafrika Biblia in the opposite way. Ukiangalia kitabu cha Deuteronomy, ukienda kitabu cha Galatians, ukienda kitabu cha Numbers, utakumbuka kwamba hata Musa mwenyewe alipokuwa uhamishoni alitumia bangi kuwatibu wale ambao walikuwa wagonjwa. Na ndivyo unaona kule Israeli hata yale matanka inatengenezwa na fiber. Fiber inatoka kwa bangi. Sikuzungumza ile bangi ya kuvuta, maanake hiyo iko. Ukihitaji saizi unaweza kwenda ukipata mahali. Ukiangalia mlima Kilimanjaro hapa, mlima Kilimanjaro umethibitishwa kuwa the most fertile soil katika ulimwengu mzima. Ili tukipanda about 100,000 acres hapa hapa mlima huu upande wa Tanzania, because of volcanic oil soil, tutakuwa na uchumi wa kushinda uchumi wa Uingereza mara 12. Lakini mzungu hataki tuongee mambo ya bangi, lakini kule wanatengeneza bangi ya kutibu watu kama COVID. Pfizer ile ambayo ilitengeneza dawa ya COVID ilitoka kwa bangi. Ukienda mambo ya kansa, watu wanakimbia hapa, akienda India wapi wapi, ni bidhaa vya bangi. Ukiona Vatican, mahali Papa wa Roma anaishi, zile nguo anavaa na wale manans ambao wanakaa pale, na mwende mka Google, wanapanda bangi ya kutengeneza tekstilia zao, chakula. Na hapa tunadanganywa na wazungu na wale watu wa madini. Na unajua ile ushenzi tuko nayo katika Afrika ni dini. Dini ni sawa, lakini dini ya kwenda, dini ya kuindoctrinize mtu mpaka ukiwa mgonjwa unaenda kanisa uombewe, ukiwa maskini unaenda kanisa uombewe upate pesa, hela. Ukiwa mtu ambaye uko na mali unaenda kanisa unaelezewa kwamba toa namna hii, Mungu atakupatia namna hii. Hiyo yote ni upuzi. Wacha watu waende kule wapande bangi, waruhusiwe kupanda bangi ya economic industrialization na medication, sio ya kuvuta ama kufanya namna gani. Sisi wote tutakuwa matajiri kabla hatuja kufa. Mtu tajiri sana katika ulimwengu mzima ni kaburi. Tukingojea kwenda kwa kaburi, wacha tukae na Amani, pesa ndio mambo yote.
Profesa, labda imekuwa ni shauku kwa wengi wanapotamka hizo numbers za namna ambavyo mataifa mengine ambayo yameruhusu matumizi ya bangi kwenye masuala ya industrial, inatia shauku kuona kweli kabisa kutokana na hali ya sasa ya Wakenya walio wengi. Mpaka hivi majuzi tumeona kwamba chakula nacho pia ni shida, sima ilipanda bei mpaka watu kutaka kuingia mtaani na baadhi ya vitu kuzidi kupanda bei. Ulizunguka Kenya kuomba ridhaa ya kuwaongoza, hawakuona kwamba unachokiongea kwamba ni pointi ya msingi na wanaweza wakapata ahueni kubwa kwa mabilioni ya pesa ambayo wangeingiza kama bangi ingeruhusiwa kuweza kulimwa kule nchini Kenya? Kwa nini hawakushawishika na kuona kwamba una maono makubwa zaidi kuliko maono yale yale ya kila siku ya kwamba maisha yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa mazuri, ajira zitaongezeka? Kwa nini Wakenya hawakukuelewa na kupatia kura za ndio?
In fact, Wakenya wananipatia kura milioni 2.8. Sio vile mnaona hivi, zikaibiwa na katili. Na hilo jambo la bangi limetetemesha ulimwengu mzima. Maanake wazungu wametetemeka wakasema ikiwa Mwafrika atauza bangi watatushinda. Ndio unaona Bill Gates amekimbia mbio kumwona kumsalamia Ruto, kumwambia kwamba sisi tutakuletea chakula ya GMO. Ile chakula ambayo wa Mexicano wamefanya utafiti wakaona kwamba iko na effect nyingi. Effect ya kwanza ni wanaume kumea matiti, kina mama kumea ndevu, wanaume kufura tumbo na figo na miguu. The side effects. Maanake walijua kwamba profesa akichukua kiti kama rais, tutahalalisha bangi, tuwaulize wa Chinese warudi kwao, manake wametulemea na vitu za fake, zile counterfeits. Tulipe madeni yote ya kigeni kwa jumuiya, manake bangi kumea kwa miezi 4 peke yake. Na pia tuwe na fikra za kuwa na pesa sisi wenyewe. Ujenge shule yako ukitaka, ujenge hospitali yako ukitaka, ujenge kanisa lako ukitaka, bila kufiliziwa na makatili. Sasa wamekuja Kenya, wanaambiwa Kenya GMO, lakini uzuri wa Kenya wameerevuka na Wakenya wamekuwa na reaction. Sasa saizi wanalia. Nimejiunga na Raila Odinga saizi. Na Wakenya wengi wanasema kuna njaa. Na mimi nilikuwa nawaelezea, hey, na hata ukisoma Biblia wakati watu walikuwa wakisema tunataka mfalme, tunataka mfalme, Mungu akasema hapana, mfalme atafanya hivi hivi. Sasa kumegeuka Kenya. Ndio unaona saizi nikitembea Kenya siwezi kutembea bila security ya kutosha. Kila mtu sasa analia